Unapiga sana English, unapiga sana ngenga yani ya Kiingereza.
Yesterday it was my day for speaking English. So now we speak Swahili.
No.
Yeah, English.
Yeah.
Okay.
No English, no service.
Okay, let's go.
Let's go what?
Tell me. Everything's okay, my friend. Everything is good.
How do you feel to be here?
I feel better because Dodoma is my second home. We are here for the Mwamnyeto Foundation. I think everything will be okay.
Be okay.
Yes. I promise my fans. Yes.
Kimeisha.
Hamna sasa wajua lazima unaniuliza maswali.
Ah, yani niwe nachombeza chombeza.
Lakini sasa unajua kutiririka ni kama inakuwa debate, sijui debate na.
Okay. You playing here before with Dodoma. So the fans of Dodoma, they know who is Mtenje. Today, what the Dodoma fans should so special should expect from Mtenje Juma Albano?
I think Dodoma is my second home, as I told you. But fans of Dodoma, they love me so much because I was here last year and this year I was here. So they know me. They am professor. I don't want to talk anymore, but I can say that see them at Jamhuri Stadium. You know what I'm saying?
You know what I'm saying?
You got me?
It's swag, swag.
Yeah, my man, yeah, my man, yeah, my man.
Bwana huyo ni Mtenje Juma Albano. Hivi ukimwacha Mtenje Juma Albano.
Speak English, my friend.
Atuende na Kiingereza?
Yes.
Viewers wetu bwana wa Kiswahili.
Ah, okay.
Watazamaji wa Kiswahili kidogo waelewe.
Okay, let's go. Ah, sawa.
Wewe Kiingereza unajua. Yaani wewe Kiingereza unajua sana.
Mimi Mzalubana hajatupa hela yake ujue.
Yaani wewe Kiingereza unajua sana.
Mnyama.
Ukimwacha Mtenje Juma Albano msimu huu kiungo gani yani wewe amekukosha ama umemwangalia umesema kafanya kazi sana? Ukimwacha Juma Mtenje
Kiungo ambaye amenikosha
amecheza vizuri sana msimu huu.
msimu huu.
Yaani kifupi kiungo bora kwako yeye ni nani?
Sasa hapo mimi sio kiungo, sio mmoja sasa. Ukisema viungo naweza nikataja hata watano.
Okay.
Kama utanipa ruksa hiyo.
Okay, tuanzie basi tano tuje mpaka moja.
Na hata hao nitakaowataja na wengine
Kuna wengine utakuwa umewaacha lakini wanajua sana.
ni wazuri. Mimi kwanza nitaenda na Feisal. Na wa pili nitaenda na Ndemla. Sasa bwana kiungo hatari huyo. Saidi Juma Ndemla, Saidi Hamisi Ndemla.
Saidi Hamisi.
Takuja na Gustavo Simoni au sio Nkombi. Unajua watu wengine tu wako kwenye timu ndogo lakini ni hatari ujue. Unaelewa? Ukimweka kwenye timu kubwa huko ana balaa. Kwa kina Gustavo wa Simon. Wangapi wewe?
Tatu.
Wanne bwana. Yaani mimi ni mtu ambaye msimu huu hajacheza ligi lakini huwa namu appreciate sana. Msondo. Juma Mahadhi. Jamaa na balaa. Kiungo mwingine sasa ndugu yangu ni hao kina Mudathiri ambao anajulikana hivyo. Mudathiri ni kiungo hatari yule. Yes, hivyo.
Wewe unajua mpira na umeufuatilia sana mpira na umecheza. Bila shaka pia hata kwenye upande wa namba 10 umekutana nao sana kwenye kiwanja. Namba 10 gani amekupa ugumu sana kwenye kazi yako msimu huu?
Namba 10 ambaye amenipa ugumu msimu huu. Hakuna. Ila labda uniambie tu namba 10 gani ambaye ni hatari. Naweza nikamwambia namba 10 fulani, lakini hamna mimi toka naanza boli hamna mchezaji ambaye amenipa ugumu zaidi ya labda yani kidogo Mayele ndo kidogo ilikuwa kumkaba ni mtihani, kwa sababu Mayele namba 9 yake anacheza hachezi tu namba 9 kustiki, anakuja kucheza namba 6, namba 9 ya yani anacheza namba 9 ya nyuma ya namba 6, kwa anapokea mipira huku nyuma. Sasa namba 6 unaangalia hivi, kwa anapokea mipira hapa, ni ngumu sana mzee.
Kiufupi yeye sio standing strike.
Yeah, so standing striker. Hiyo nayo ndo anacheza Feisal sasa hivi. Feisal achukui mpira sijui aje kule. Yeah, Feisal anakaa hapa. Yaani namba 6 hapa anakuja kuchukua huko kwenye mashimo. Hadi ukija ukiweka yule kule ndio watu wanakuwa hatari sana.
Kwa maana yake wewe nikuulize namba 10 gani msimu huu kakichafua sana?
Ambaye amenikosha bana mimi ni Feisal kusema la kweli. Feisal amekichafua sana. Yes.
MTENJE, tutegemee kumuona malisho mapya au malisho mengine msimu unaokuja?
Why not?
Kwa sababu kuna taarifa Fountain Gate huko hapo tena.
Ah, ndo kishaondokaga muda, mkataba wangu kishamaliza kule. Yes. Ni timu nzuri sana.
Kwa sasa wewe ni mchezaji huru.
Yeah, mimi mchezaji huru sasa hivi. Ni nyingi. Yeah, lakini panapo majaliwa tutakutana huko pre-season. Kama ni Malaysia, kama ni Misri, kama ni Joburg, kama ni Australia, kama ni Portugal. See me there. Yeah.
We will see you.
Yeah, you will see me there.
Kuna ukimsikia mtu anasema MTENJE mdomo unamponza kuliko mguu, unaweza kumjibu nini mtu kama huyo kwamba wewe mdomo ndio unakuponza kuliko mguu wako?
Unajua mpira wetu wa kibongo umeadvance. Au sio bwana? Ukiangalia mwanzo na sasa hivi tofauti. Azam wanafanya kazi vizuri, wachezaji wameadvance, au sio bwana, wala zamani na sasa hivi tofauti. Kwa hiyo mimi naweza nikasema ukiona labda mtu anazungumza hivyo, nahisi ni uelewa wake anavyoelewa, kwa sababu ukitaka kumsikiliza mtu lazima kwanza ukae umsikilize anamaanisha nini, then ndo comment. Sasa kuna mtu tu akishaona kitu labda MTENJE kazungumza kitu fulani, kwa yale mapenzi yake ya timu yake unakuta anaropoka. Lakini akikaa chini akifikiria, MTENJE kaongea point, mimi naongea point. Wewe mwanaume unaenda kwenye mapambano, unaendaje kusema kwamba mimi naenda kufungwa goli 3 au tunaenda kupoteza mechi ya leo? Okay fine, unaenda kucheza na timu kubwa ndio, lakini kuna muda lazima yani kwamba unajipush na wewe kwamba siwezi kufungwa na Simba, siwezi kufungwa na Yanga. Kwani okay fine, nafungwa na Azam. Azam kuna nani? Kuna Feisal, si ndio? Feisal na mimi, Feisal na miguu miwili, mimi na miguu miwili, kwamba tukipambana naweza tukatoa draw, naweza tukashinda mechi. Why not? Yani kwa nini tuwe na hofu? Tunaenda kucheza na Yanga. Yanga kuna nani? Kuna Profesa Pacome. Ukija huku kuna nani? Kuna Profesa MTENJE. Sasa why not? Yani kwamba kitu hakiwezekani. So unapokuja kwenye media kama hivi, Watanzania wanataka kusema hey, bwana Simba timu kubwa, Yanga timu kubwa, sijui Coast timu kubwa, sio? Wanataka hivyo. Ah, tunawaheshimu. Akiunguruma Simba unguruma, akiunguruma Yanga unguruma, akiunguruma sijui Azam unguruma. Oh. Si unaelewa? Hakuna unyonge. Sasa ukiwa unasema hivyo, ukiwa unaenda hivyo, mashabiki wanakuja na kupampo, cheza mpira. Sasa kwani mimi hao wananijua, wananijua kupitia nini? Nyinyi mnanijua kupitia nini?